Agano ni mkataba. Agano ni makubaliano. Ni makubaliano ambayo hayatakiwi kuvunjika, ya watu wawili waliokubaliana. Siku zote huwa anatoa mfano tunapojifundisha juu ya habari ya imani ya Kikristo. Wakati naingia Afrika, ilikuta Afrika nako kulikuwa na maagano, maagano ambayo wale wamishonari walioleta neno la Mungu walipaswa hayo maagano kuweza kuyazingatia. Walipofika wakiwa wameleta neno la Mungu, hawakuruhusiwa kusema, hawakuruhusiwa hata walikuwa na aina fulani za bidhaa walizokuwa nazo wengine waliokuja, kama ukitaka kuuza bidhaa Afrika walizuiliwa. Hata hao walioleta Injili walizuiliwa kwamba hamwezi mkasema chochote mpaka tufanye agano na ninyi. Wale wazungu wakauliza, walioleta Injili wakauliza, hilo agano namna gani? Wakajibiwa kwamba agano hili linafanywa kwa damu. Maana yake ni kwamba tunachanja damu yetu, tunachukua damu na damu yako tunavichanganya kwenye kikombe kimoja, tunaweka maziwa, alafu tunachukua damu yako na damu hii tunachanganya, tunakoroga, halafu wewe unakunywa na mimi ninakunywa. Bwana Yesu atusaidie sana. Damu.